Hawana ujuzi kama Cristiano Ronaldo au Lionel Messi, ila kina bibi hawa wamejitahidi na wameshiriki kombe la dunia la kina bibi. Mashindano haya ya siku 4 yalikamilika mwishoni mwa wiki huko Limpopo, Afrika Kusini. Afrika iliwakilishwa na timu 5, Kenya ikiwa mwakilishi wa Afrika Mashariki. Mwasisi wa mashindano hayo, Rebecca Ntsanwisi, mwenye umri wa miaka 57, anasema alikuja na wazo hilo mwaka 2007 ili kuimarisha afya ya wanawake.
The thing that I want to achieve is for older or the elderly or older women to come together and enjoy. Remember that we are neglected. At the age of 60, you retire and there's nothing that you can do. We look after the grandchildren and the great-grandchildren.
Lakini madaktari wa timu hizo walikuwa na kibarua si haba. Wachezaji walilazimika kutibiwa kila mara kutokana na maumivu mengi. Baadhi walilazimika kupimwa shinikizo la damu kabla kuanza kwa kila mechi.
Most of my grandchildren, because the way they used to look at me and the way I used to feel when I was sick, they are now seeing a lot of good changes that my health has improved.
It is exciting to be here with so many women and to be able to play at this age. I did not play when I was little, so to be able to play now is wonderful.
Bibi mwenye umri mkubwa zaidi kushiriki kombe hilo la dunia alikuwa na karibu miaka 90.